Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Ni nani aliyekupa ruksa wewe ya kuja kumchukua mtoto bila ruksa kutoka kwangu? Nani?
Chango la uzazi lilinicheza. Lilivyonicheza nikasema cha kufia nini?
Lakini wewe unaishi hujali chochote, kama vile hamna kitu kinachoendelea.
Usipende hata siku moja kumtisha mwanaume mwenzako ambaye hujui siri yake ya kujiamini.
Kaa chini hapo tuongee, ujue kwa nini nimekupigia simu. Sio unafika tu hapo unaanza kupiga makelele.
Namba ya Jamal Spare mimi ninayo. Kuna siku umetumia simu yangu kumpigia.
Kwa nini unanichokonoa chokonoa? Unatafuta nini?
Sipendi kupambana mpinzani wangu nikiwa nimejifunga kitambaa machoni. Napenda kupambana mpinzani wangu macho kwa macho.
Unajifanya mjanja? Unajifanya mjanja? Si ndio? Nakwambia hivi, ipo siku utanijua mimi ni nani. Yaani utanijua kama mimi ni Linda au Mama Tanti. Kwanza mimi nina haki. Nina haki kamilifu. Na sitaruhusu hata siku hii, hata siku moja mtu aje anipore mwanangu.
Linda, hakuna aliyekupora haki yako, bali wewe mwenyewe ndio umekataa hiyo haki. Yes. Wewe, twende kwenye gari. Twende kwenye gari cha kielele. Hebu twende kwenye gari, achana na mamako, mwenda wazimu huyu. Ingia humu ndani mbele. Mbona ueleweki wewe mtoto?
Umeamua eh? Umeamua.
Nikupe lift basi. Hautaki lift? Kwa nimeingia choo cha kike hichi. Ni choo cha kike tena cha kuchuchumaa. Maza Gustav, kwa kweli sikutegemea kabisa kunifanyia big surprise muda huu.
Hey. Na mimi sikutaka kukupigia simu kwa sababu nilijua kwamba kwa majukumu ulionayo hivi sasa lazima utakuwa unawahi kurudi nyumbani.
Shemeji karibu sana.
Asante sana shemeji.
Yaani kiukweli sikutegemea kabisa.
Wow, hey darling.
Mommy, I'm so happy to see you.
I'm so happy to see you too, my dear.
Haya basi jamani, mtasalimiana ndani. Brother Gustav, karibu karibu.
Yeah.
Beba begi, beba begi. Karibu bwana. Brother Gustavo.
Huyu lazima nitafute dawa yake. Nikicheza hapa mwanangu nitakuwa namuona kwa masaa. Yaani lazima nifanye kitu mwanangu arudi kwangu. Lazima.
Umerudi eh? Ulikuwa wapi? Mbona nimerudi sijakukuta? Vipi afu mbona kama uko sawa? Kuna tatizo?
Nilikuwa kwenye safari zangu. Mbona waga ukitoka sikuulizi?
Linda, hivi kuna matatizo hivi? Alafu sio kwamba mimi eti nakuchunga, hapana. Nimekuona hauko sawa mpenzi wangu, kwa hiyo nataka nijue kama kuna tatizo. Kinachokununisha nini?
Niko sawa.
Linda, unajua mimi nakufahamu vizuri sana. Pengine hata kuliko wewe ambavyo unajifahamu. Kwa hiyo please niambie kama kuna tatizo. Hauko sawa.
Nishakwambia niko sawa. Hakuna tatizo.
Sawa kama uko sawa. Lakini kuna kitu mimi nataka nikueleze. Nilivyokuja hapa wakati haupo kuna simu nimepokea. Kwa hiyo natakiwa nisafiri kwa muda wa wiki moja.
Mbona safari ya ghafla?
Na mimi hapa naishi vipi?
Linda, hilo nimelifikiria. Na kwa sababu kule ninapoenda naitiwa kazi, kwa hiyo kama baada ya siku mbili hivi kuna hela kidogo nitachukua, then nitakutumia. Sawa, siku mbili tu mbali.
Kwa hiyo mimi ndani ya hizo siku mbili nikiwa nakusubiria nitakuwa nakula nini hapa? Chande. Mbona sikuelewi lakini?
Unielewi nini mpenzi wangu Linda? Si nimeshakuelezea kila kitu. Hii ni kazi, nisiende. Ndani ya siku mbili tu nakutumia hela, unashindwa kuvumilia.
Alafu kwanza safari gani hiyo ambayo hata haijapangwa? Na hujaacha familia yako kwenye mazingira mazuri.
Lengo la kuja kwangu ni kwamba Dani alinipigia simu kuwa nyumba imepata mpangaji. Kwa hiyo nimeona nije niingie naye mkataba, kisha nitarudi kwenye shughuli zangu.
Kaka, hilo ni jambo jema sana. Jambo jema, lakini naweza kusema sijui ni bahati mbaya ama bahati nzuri wakati mwingine. Amekuja kipindi ambacho kuna tatizo kidogo limetokea hapa nyumbani. Lilian ametoweka na sijui alipo. Na nikiwa mkweli kabisa, Gustavo, yani Lilian alikuwa ni msaada mkubwa sana katika nyumba hii.
Ametoweka kivipi? Kwani mlitatizana kitu gani?
Yaani ukiniuliza hilo swali utakuwa kama unanionea tu. Yaani sijui ni kitu gani ambacho kimetokea. Na kila nikifikiria kwenda kutoa ripoti polisi naona kabisa mazingira hayanishawishi kufanya hivyo.
Mazingira hayakushawishi vipi wakati mtu ulikuwa unaishi naye pamoja na sasa ametoweka? Are you serious?
Shida ni kwamba Lilian amechukua kila kitu chake. Hiyo ndio shida. Kila kitu chake amechukua.
Okay. Kweli hilo ni tatizo. Ila usijali. Kwa siku hizi ambazo sisi tupo hapa tutakusaidia wakati ukiwa unafanya mambo mengine. Yeah.
Jambo zuri sana. Na nadhani mtakuwa mmenipa muda mrefu sasa wa kuweza kutafuta ukweli ni wapi Lilian alipo. Ya, kwa kweli mmenipa faraja kubwa sana. Na.
Damas alinipigia simu akaniambia kuwa anaondoka hapa nchini. Ina maana kweli ndio atakuwa ameondoka na Lilian?
Yaani mama, kuhusu hilo mimi siwezi kujua.
Sasa wewe huwezi kujua vipi? Wakati wewe mara kwa mara ndio unafanya naye mawasiliano. Na nilikusikia unaongea naye leo Lilian imepotea. Hujui vipi?
Ukisema hivyo mama, ni kama unanilazimisha. Lakini jua Dalian ni mtu mzima na ana maamuzi yake vile vile. Alafu kama ameamua kuondoka na Damas, hata ukinilaumu mimi haiwezi kusaidia.
Hivi unafikiri mimi nitamwangaliaje Jordan? Na siwezi kukaa kimya mpaka Jordan mwenyewe ayasikie huko ndo aje aniulize hapa. Lazima mimi nimwambie ili niutue huu mzigo. Siwezi kunyamaza.
Mama, kama umeamua kusema, naomba mimi usiniweke wala usinitaje kabisa, sitaki lawama.
Da Abigail, leo umependeza.
Asante Wande wangu. Unajua mara moja moja sio mbaya mdogo wangu.
Najua kupendeza kwako kawaida, lakini leo mpaka tabasamu limezidi.
Unajua nini Wande? Usiwe na hofu. Twende ukanifungulia geti.
Haya.
So Sharon, like I taught you in the past, okay? You should not stop speaking English every day.
Okay, but Uncle Jordan does not allow me to use English.
That's not right. You know, like I told you, a civilized citizen in this society needs to know how to speak English. Very many good jobs out there now, they need people who speak English, okay? So, every day keep on practicing doing what? Speaking English. Do you understand?
Yes, I understand. But what can I do if he insists not to?
Tandi, mbona uko peke yako hapa?
Wao wameenda ndani, mimi ameniacha peke yangu hapa.
Na huyu Sharon yuko wapi?
Yeye ameondoka na mamake, mimi nibaki hapa na baba mkubwa, lakini na yeye akaondoka. Baba, mimi naona kama hataki nicheze na Sharon.
Mama na mwana. Naona mnakumbushia pale mlipoishia.
Yes, unajua tena imekuwa muda mrefu. Alafu Jordan, naona Sharon kiwango chake cha kuongea Kiingereza kimeshuka sana.
Naam.
Na ananiambia kwamba umemkataza kuongea Kiingereza nyumbani, ni kweli?
Ndio, nafanya hivyo. Unajua mimi nachokiona katika siku za usoni huko tutapoteza kabisa kizazi kinachoweza kuongea lugha ya taifa.
Sasa Jordan, tumempeleka Sharon kwenye shule ya English medium ili tumkuze misingi yake kwenye hiyo lugha. Akiacha kupractice kuongea Kiingereza siku zote itakuwa inamuaffect.
Sikatai, lakini sio katika msingi wa kujua mtu lugha moja tu. Wanatoka katika misingi ya kujua Kiingereza na Kiswahili.
But Mom, I think he has a point.
No, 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 no. Me, I disagree. He doesn't have a point in this one. You shouldn't stop practicing speaking English every day. Okay?
Okay.
But remember, Jordan ndiye mlezi wake kwa sasa na yeye ndiye kiongozi wa nyumba hii. Yes.
Sikatai, lakini Baba Sharon, kumbuka sisi tulifanya hivyo kwa faida yake yeye mwenyewe.
Brother Gustavo, naomba tuongee nje kidogo.
Yes. Okay.
You should listen to me, okay?
Okay, Mom, understand.
Kaka. Hebu angalia mtoto hivyo kwa kumpweke kiasi hicho. Sio vizuri kumtenga hata kidogo.
Ni kweli, lakini naomba tukaongee nje, maana sio vyema kuongea mambo mazito mbele ya mtoto. So let us go outside.
Unajua Brother Gustavo, tangia nimemchukua Sharon kuishi naye hapa nyumbani, kuna msingi mkubwa sana unaojenga ambao ni upendo baina yao. Sasa mimi mnavyotaka kuwatenganisha, kwa kweli nashindwa kuwaelewa kabisa.
Ni kweli hali hii haina afya kwa msingi uliojenga, lakini nahisi Jessica hamtambui vyema mwanao, na uliwahi kuniambia mimi, na hapa ndio mara yake ya kwanza kumwona.
Pamoja na hayo, lakini Tandi ni mwanangu, Tandi ni damu yangu, hivyo hatuna sababu yoyote ya kuwatenganisha baina yao, ili hali wanaishi nyumba moja. Haiwezekani hiyo.
Okay. Kwani mama yake yuko wapi? Maana hatukuwahi kulijadili hata siku moja.
Mama yake anaishi mtaani huko na mwanaume mmoja ambaye ni mtata kiasi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuishi na mwanangu. Na ni vyema alivyokuja kunibwagia hapa, maana yake mwanangu Tandi angeweza kuharibika.
Ayo Tandi, Tandi, Tandi.